Bwana Yesu apewe sifa. Ninakusalimu katika jina la Bwana, watu wa Mungu duniani kwa ujumla. Mbele yako ni mtumishi wa Mungu Edwin Urio, ninakusalimu katika jina la Bwana. Ninazo habari njema jioni ya leo kwa ajili yako. Nataka nikuambie nini? Nataka nikuambie maisha ni kupanda, maisha ni kupanda. Aha, katika harakati za maisha yako inategemea sana nini unafanya. Chochote unachokifanya ndiyo kupanda, unachokifanya ndiyo kupanda. Kwa hiyo maisha yako yanategemea sana unafanya nini. Ni vizuri kujifunza kuepuka kuto kutenda mambo mazuri, kuto kutenda mambo mabaya, kwa maana kila unachokitenda ni mbegu umeipanda kwenye maisha yako, na wewe unajua wazi kanuni ya kupanda, lazima mavuno yatatokea. Usisahau kitabu kile cha Wagalatia sura ile ya 6 na ule mstari wa 7, Biblia inaniambia hivi: Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ndugu yangu, chochote unachokitenda, chochote unachokipanda, lazima utakuja kuvuna siku moja. Sasa basi, ninataka nikupe mifano ya kibibilia katika harakati za maisha yako. Epuka kutenda uovu. Unavyotenda uovu, maanake unapanda mbegu za uovu ambazo ama kwa namna moja ama nyingine unaweza ukavuna wewe ama uzao wako ukaja ukavuna. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba chochote chema unachokifanya uwe na hakika uzao wako utakuja kuvuna, na chochote kibaya ambacho unakipanda uzao wako utakuja kuvuna. Hebu nikupe mfano mmoja wa kibibilia. Ukisoma Bibilia kitabu kile cha Samueli wa pili ile sura ya 21 na ule mstari wa kwanza, Samueli wa pili sura ya 21 kuanzia mstari wa kwanza, kuna stori moja nzuri sana ya mfalme Sauli. Biblia inaambia kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3 mwaka kwa mwaka, naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao Wagibeoni. Sasa ukiendea na hii stori utakuja kugundua kwa faida ya wasomaji wa Biblia, kipindi cha Joshua, wakati Joshua ni kiongozi wa wana wa Israeli, kuna kabila ambalo lilikuja kuwalaghai linaitwa Wagibeoni, kwamba wao ni watu wanaotoka mbali, kwa hiyo wanataka kupatana na wana wa Israeli ili baadaye wasije wakawaangamiza. Basi Joshua akafanya maagano na hao Wagibeoni. Baada ya kufanya maagano na wao, kipindi kifupi baada ya hapo, Joshua akaja akagundua kwamba kumbe wale Wagibeoni hawakuwa watu wa mbali, walikuwa ni watu tu wa karibu. Nini kilitokea? Joshua akawaambia, nyie mtakuwa mnapasua kuni na kuchota maji katikati yetu. Kwa hiyo wale Wagibeoni wakaondoka na wana wa Israeli, wakawa ni watumwa ndani ya kabila la wana wa Israeli, wakaingia mpaka nchi ya ahadi, wakawa wanaishi sehemu moja na wale watu. Kwa hiyo miaka mingi ikapita, kuhani Joshua akaondoka, wakaanza kuwa wafalme. Katika siku za ufalme wa Sauli akaja akabaini kwamba Wagibeoni sio sehemu ya kabila lao, sio uzao wa Wayahudi, sio uzao wa wana wa Israeli, sio uzao wa Yakobo. Akagundua Gibeoni hakuwa mtoto wa Yakobo. Unataka kujua nini kilitokea? Sauli kwa sababu alikuwa amewanda, alikuwa ni mfalme kwa miaka mingi, akawakamata Wagibeoni akawaua wengi sana. Kwa bahati nzuri au mbaya, Sauli naye akapita, baadaye akafariki. Akatokea wafalme, akaja akapokea kijiti cha ufalme, akawa ni mfalme Daudi. Katika siku za ufalme wa Daudi akaja akashangaa. Katika siku za miaka yake akashangaa, mwaka wa kwanza mvua hainyeshi, mwaka wa pili mvua hainyeshi, mwaka wa tatu mvua hainyeshi. Ndio Samueli wa pili sura ya 21 Biblia inasema Daudi akaenda akauliza, akautafuta uso wa Bwana, akauliza, kwa nini Bwana mvua hainyeshi kipindi cha ufalme wangu? Ndipo Bwana akamjibu, ni kwa sababu ya Sauli aliwaua hawa Wagibeoni. Ukisoma mstari wa pili, Biblia inasema ndipo mfalme akawaita Wagibeoni akawauliza, niwatendee nini?
Wale Wagibeoni wakamwambia mfalme Daudi, sisi hatuna shida yoyote, hatukuwa na shida na mfalme Sauli, hatukuwa na shida ya kidhahabu wala ya fedha, ila tuletee watoto saba wa uzao wa Sauli. Kumbuka muda huo Sauli alishakufa. Tutafutie uzao wa Sauli ili tuwatundike mbele za Bwana, watoto saba tuwatundike mbele za Bwana, na mvua itanyesha katika nchi. Daudi hakuwa na kitu cha kufanya, akachukua uzao wote wa Sauli, watoto wa Sauli akawachukua, akawakabidhi kwa hao Wagibeoni. Lakini ukisoma Biblia hapo utaona kuna mjukuu mmoja alikuwa anaitwa Mefibosheti ambaye alikuwa ni mtoto wa Jonathan. Kwa sababu ya kiapo ambacho Jonathan na Daudi waliingia kile cha kumwokoa, Daudi akasema la hasha, nitamuhifadhi mtoto wako mmoja atakuwa hai. Kwa hiyo Mefibosheti, kwa sababu ya wema aliyoutenda Jonathan kwa Daudi, Mefibosheti hakwenda kwa Wagibeoni kwenda kuuawa, ila watoto wengine wote waliokuwa wamebaki wa Sauli wakapelekwa mbele za Wagibeoni, wakawatundika, wakawaua. Utaona katika siku za Sauli huo uovu alioutenda kwa Wagibeoni haukujibiwa, lakini baadaye katika kipindi cha mfalme Daudi hayo mabaya yakatokea. Nini nataka nikwambie? Wakati Sauli alishafariki, ameacha watoto nao wakaja wakauawa mbele za Wagibeoni kwa sababu ya uovu alioufanya baba yao. Nataka nikwambie unayenitazama, mahali popote ulipo, hata kama unapita wakati mgumu, usinyooshe mkono wako kutenda maovu, usipande mbegu ya uovu kwenye maisha yako, kwa sababu hakika yake hiyo mbegu utaivua, utaivuna tu, utavuna tu. Usipovuna wewe, uzao wako utavuna. Inaweza kuwa ni habari njema kumtendea mtu mabaya, usijue kwamba utakuja kuvuna hiyo mbegu katika siku za maisha yako ama katika kizazi chako kinachokuja baadaye. Ni vizuri kuepuka kutenda uovu. Panda mbegu njema, tendea watu mema, usidhulumu watu, usionee watu, usihukumu watu kwa makosa, usichukue mali ya mtu isivyo sawasawa. Hizo ni mbegu unazipanda ambazo baadaye utakuja kuvuna ama uzao wako utakuja kuvuna baadaye, na wasijue kumbe ni uovu uliopandwa na waliotangulia. Somo hili nitaendelea nalo, ni somo refu, nina mifano mingi ya kibibilia, ninazo shuhuda nyingi sana za watu ambao wanavuna mavuno ambayo yalipandwa na hao waliowatangulia. Lakini siwezi kukuacha hivi hivi, kwa kuwa umepata neema ya kusikia habari hii, nataka nikuombee. Nataka niombe neema ya Mungu ikuokoe. Pokea wokovu. Kitakachokuokoa na hiyo mbegu ya uovu ni kuishi maisha matakatifu. Lakini ipo damu ya Yesu Kristo ambayo inaweza ikakukomboa na laana ama na uovu ama na vifungo vya uovu ama na mbegu ya uovu kwenye maisha yako. Bwana Yesu, ninamwombea mtu huyu anayesikia sauti hii sasa. Ninaomba neema yako ikamwokoe na kifungo cha uovu na damu yako ya thamani ikafanyike ukombozi kwenye maisha yake na uzao wake kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo. Kuna namba za simu hapo, unaweza ukapiga simu yako kwa ajili ya maombi na jambo lolote na ushauri unaotaka. Nitaendelea na hili somo moja kwa moja. Twende kwenye akaunti ya YouTube Pastor Edwin Urio, utakuta masomo haya kwa urefu kabisa. Mungu akubariki. Nitaendelea na hili somo kadiri Mungu atakavyonisaidia. Amen. I love you.